Umbea. Namba 2. Umbea. Namba 3. Umbea. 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 Umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba. Samahani lakini.
Amsha Peru, tupe moto kwanza.
Asante, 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 asante.
Mtuze, mtuze.
Asante, asante, asante. Nitakutunza baadaye.
PDG Breezy.
Hivi unajifunza wakati wa kujifundisha mziki, kitu gani kinakuwa cha kwanza? Kucheza, kuimba, kupiga chombo?
Oh, inategemea wewe unaweza kupata kitu gani rahisi. Lakini main thing ni kwamba kujua kuimba. Ukishajua kuimba, hata kama hujui kucheza, ukishajua kuimba umemaliza. Lakini ukiwa unajua kuimba, cha pili nafuata ni kwamba kujua kucheza. Lazima ujue kuimba kwanza.
Okay.
Alafu ukishajua kuimba unaongeza kucheza.
Okay.
Unaweza ukaunganisha wote kama kuimba na kucheza. Lakini cha kwanza lazima ujue kuimba. Kuimba ndio, hata kama hujui kucheza. Huwezi kama ukuwa dancer hujui kuimba, hata kwa dancer tu.
Sawa sawa.
Kama dancer tu, entertainer tu.
Okay. Sio
Lakini
Video vixen tu wewe.
mchezo. Sio mchezo.
unakaa video,
Video vixen tu.
Lakini unaweza kuwa unajua kuimba hata kama hujui kucheza, inakubeba kote. Hata hujui kupiga kinanda, hujui kupiga gita, hujui kufanya chochote. Lakini kama unajua kuimba, unakwenda kubeba kote.
Na kuimba kwa sababu watu wanakuwa wanapenda kuburudika na nini, mwisho wa siku unapiga na mahela.
Yeah.
Bwana Christian Bella aliingia Tanzania mwanzoni mwa miaka 2000,
Yeah. 2005.
2005, katikati ya miaka 2000 pale.
Mungu atakusaidia.
Sawa. Legendary King Kiki aliingia Tanzania miaka ya mwanzoni mwa 70.
Oh yeah.
Umepata taarifa kwamba mzee wetu anaumwa na sasa hivi wanafamilia wanaomba watu waombee dua kwa wingi ili aweze ku recover.
Kweli ni mzee wetu ambao tunampenda sana, lakini kuna vitu vingine tusipendane kwenye matatizo. Leo nikiongea na labda nakuwa nasema kwa sababu na matatizo. Ni mzee ambao namkubali, ambao nimheshimu, lakini upande wangu ambao nimepata taarifa nimechelewa labda kupata taarifa, lakini nimepata taarifa kama juzi tu kwamba kumbe kitambo alikuwa anaumwa.
Okay.
Lakini mchango wangu kwa vyovyote kwenye labda kimawazo nimepanga kumfikishia mchango wangu kwa vyovyote, lakini sitafanya kwa kutangaza au kuleta makamera.
Okay. Matangazo.
Sisi binadamu tunakosea kitu kimoja. Ukienda kutoa msaada hata kwenye watoto yatima, huwa tunakosea kupeleka makamera. Kumbe ukienda kumsaidia mtu sio pa kutangaza. Mtu kwenye matatizo ukienda kumsaidia usipeleke makamera, sio nzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Sijasema watu wafuate walazimike wafanye kama mimi ninavyosema, lakini mimi mzee tena kumuona itakuwa private na sitapenda, nisingependa kuongea, lakini kwa sababu imeshakuja hadharani na ndio maana naongelea.
Okay.
Nitaenda kumuona mzee kivyangu kwa heshima kama kaka yangu, baba yangu, nitaenda kumuona, lakini utaona picha wala kamera wote. Na watu wajifunze hiyo kitu.
Sawa sawa.
Ukienda kumsaidia mtu au kwenye matatizo, sio lazima ulete kamera. Sema sasa tumeona kama mtu kwenye matatizo, kama tunatumia kama nisema kujiongeza kiki. Kama nienda kusaidia watoto yatima, ndio peleke makamera kama nimeleta sabuni watoto yatima, leo nitembelea sio watoto yatima wakuone kama wewe una huruma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kumbe Mungu anasema ukitoa kwenye mkono kulia, mkono kushoto sijui kama umefanya nini.
Kweli kweli.
Sione.
Hivi sisi tunamfahamu vile ambavyo tunamfahamu King Kiki. Wewe kwa sababu ni msanii, tuelezee King Kiki kisanaa, unamfahamu vipi?
Legend. Legend.
Legend.
Alalale mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapendo mama.
Hiyo.
Nanalile, ishara ya mapenzi mama. Nanala
Nainua mkono mama.
nainua mkono mama, kitambaa cheupe, kitanana nina na dati bora e,
Kitambara cheupe. Ni kitambaa au kitambara?
Yeah.
zibora e, anana na mama e, zibora
Ah!
Zimarae.
e, na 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 zibora na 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 na.
Nainua mkono mama.
Si bora mama, si bora.
Ah, Kumba mama, kitambaa cheupe, ishara wa mapenzi mama.
Nainua kitambaa mama, kitambaa cheupe, ishara mama.
Ni fundi.
Hatari. Tumekutana mafundi, sio ni fundi. Tumekutana mafundi wawili.
Sawa sawa.
Chapu moja.
We tena. We noma. Sawa sawa. And hapa kati hapa ni tuliona ulifanya press, baadaye uka launch ngoma pale The Base tulikuja wazee wa Mbanga. Kwenye ile press conference ambayo uliifanya ukaahidi kwamba utakuwa unatoa track
Baada ya wiki.
kila wiki unatoa ngoma moja, kila wiki unatoa ngoma moja, lakini mpaka sasa hivi umetoa ngoma mbili.
Yeah, exactly.
Yes, kuna washikaji zetu huku wanataka kujua ni kwa nini yani utaratibu umebadilika.
Ya utaratibu umebadilika kwa sababu nilipotoa Pacha na ilichukua siku 10 nikatoa Only You na Rosary. Sema ukubwa wa ngoma, watu wamesema damn, come on bro, relax. Tunataka tu enjoy.
Tuache tuenjoy kwanza.
Yeah. Nina audio ziko tayari 11 na video 8 nao mkononi. Lakini tunaangalia mashabiki wanavyopokea vitu. Mashabiki walisema kwamba bwana bro, please tunakuomba kwamba relax kidogo. Tunataka tusikilize ngoma kwanza. Yaani mimi kusema leo kesho ni sasa hivi ni yani ni fyatui nafanya tu kama bomu shategeka sasa nafanya tu ti inaenda hewani.
Nifyatue.
Sawa sawa.
So muziki wangu unajua Sudi, unajua sisi kwenye industry bro, Mwijaku, wewe unajua tumetoka wapi kwenye industry. Mimi ni legend katika nimepata kujulikana tangu 2005.
Kabisa.
Kitambo sana, ilikuwa hata Bongo Flava ya leo kuna wadogo zetu kwa ndio kama takuwa wasanii.
Haipo bado.
Nafikiri unajua.
Sure. Kubwa hilo kabisa.
Sasa mimi niliweza kutengeneza mashabiki wakubwa sana ambao utawaona kwenye macomment, utawaona wanahangaika kuongea kwenye mitandao, lakini mimi na fan base kubwa sana ambao wananipenda sana, kina mama, kina baba, vijana, watoto wadogo ambao wanani respect.
Kabisa.
So huwa pia nawasikiliza, sio mpaka ni trend ili nijue kama mimi ngoma yangu imepokelewa vipi, lakini ngoma zangu zote zinapokelewa vizuri.
Yeah, true.
Na hilo Breezy ni kuashue, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa natembea na Fiesta kuanzia 2013 ile 2012. Ila hicho anachokiongea huu tulikuwa tunampiga back to back. Na kila anaposimama yeye mpaka marehemu Ruge akasema huyu apande mwisho mwisho. Kwa sababu kuna wakina mama wanakuja, akiperform huyu wanaamsha popo. Yaani kiu yao imeisha, nakwambia kiu yetu imeisha. Baadaye ikaja idea kuwa huyu aperform mwisho mwisho. Na huwa akiperform energy sijui watu wanatoka.
Fiesta hiyo.
Na Fiesta ndio tamasha kubwa unajua kwa East Africa, ndio ambao msanii ukipanda pale unajiona uko kwenye level ya kimataifa.
Kabisa.
Kwa hiyo alikuwa akiperform pale akipanda Breezy, kila mtu kiu yake inaisha. Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako, na leo nimepata nafasi ya kukuuliza. Jambo gani kubwa ambalo unalifanya, pengine labda mnaenda njia ya panda au wapi, uendelee kubaki pale pale, kwa sababu Christian Bella wa mimi ambaye niko naye, unakumbuka mara mwisho niko naye THT tumekaa, ananiimbia nyimbo fulani nje pa, unakumbuka?
Tuko pale nje.
Mpaka leo sauti haikwangui, hauchuji, kila nyimbo ukitoa inaenda.
Yeah.
Yaani nini siri? Kuna njia mbadala unatumia au unafanyaje?
Hamna njia mbadala, lakini zaidi kwamba kutengeneza muziki ambao inaheshimika. Kitu ambacho kimenibeba nilikuwa natengeneza muziki ambao inadumu. Alafu huwa nashukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Boss Ruge, Mungu amlaze mahali pema peponi. Mimi nilitengeneza hit song yako Mapenzi na Safari Sio Kifo. Nikatengeneza Usilie, nikaenda Europe, lakini alinirudisha Tanzania. Nilipanga nisirudi Tanzania 2011 niliondoka pa Tanzania, nilienda Sweden. Nikaenda kulea watoto wangu naishi Sweden. Alinirudisha pa Tanzania Ruge. Lakini Ruge alinitengeneza mimi kwamba namna gani msanii kujibrand. Mimi nimetoka kwenye bendi, lakini Ruge alinifundisha kwamba nataka kuperform kwenye jukwaa la Fiesta, nilikuwa sielewi. Nikasema na mimi nimezoea mambo ya bendi, unanipelekaje huko kwenye Bongo Flava?
Peke yako.
Akasema Bella, sikiliza, angalia wenzako. Umeona hivi, alinifundisha technique kwamba fanya freestyle, mashabiki wanatikia. Imba kapela, mashabiki wanaimba. Unajua wewe ni mkali, unajua unaweza hizo vitu. Angalia kina Young Killer kipindi kile kina Ommy Dimpoz wametoka. Alafu mimi kitambo long time kwenye game. Anaonyesha mimi kina Dimpoz ndio tupo huko ndio ametoka mpya. Anasema angalia Umi, angalia akifa tupo watu Bado tupo. Unasema kumbe kuna siri fulani za kama ushirikisha Ruge ndo alifundisha kwamba tafuta ngoma ambayo unakuwa unaimba afu mashabiki wanakutikia, afu unakuwa na vitikio za mashabiki kwamba usiimbe kama wewe.
Lazima uwashirikishe mashabiki.
Mashabiki unaimba na mashabiki wasikae wanafanya hivi. Sisi kuna bendi ilikuwa tu hivi, kitambaa cheupe, sio kwa vibaya, wanapenda lakini hawaimbi, wanafanya hivi, wanaenjoy, wanacheza.
Akiinua sana kainua kinywa chake akasema asante Bella, afukarudisha.
Lakini hasa boss ananiuliza mimi kama Young Killer ndio katoka, sio kila young, watu wanasema ni killer, si nini na nini, hey! Tupo bado tupo. Boss Ruge alipo anajua, alinichangia, sio kama siku hii nilikuwa na hit before, lakini yule alinivuta tena akasema, Bella, angalia, chukua technique, fanya hivi, fanya hivi. Na mimi nimefanya kazi kubwa sana.
Kwamba kuna hela yako hapa.
Kuna hela yako, njoo chukue hela yako. Alafu tumefanya hela nyingi sana. Yaani nilikuwa napata, boss alikuwa ananifundisha tu kwamba fanya hiki, fanya hiki, nayo imenijenga. Kwa hiyo mimi nilikuwa natengeneza ngoma ambayo mpaka leo hii nikiimba, oh yeah, nani kama mama, heshima kwa mama, kwa yale mateso ulivyonibeba miezi 9 tumboni. Nifanye nani kama, oh my God.
Pole sana mama.
Mama, yeah. Na, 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 kama mama. Na, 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 na.
Nani kama mama? Okay. Bana techniques hizo.
Hatari hiyo technique.
Ya dunia hiyo.
Cheza na crowd tu ile, umemaliza.
Lakini hii inaanzia kwenye utunzi huku.
Kwa nimeweza utunzi, alafu nimeweza kutengeneza ngoma nyingi sana, hits nyingi. Ameondoka, uko wapi mpenzi wangu, nakuhitaji popote, amerudi analia, huruma
Hitaji ma anatia huruma, huruma, anatia huruma, mumusamee.
Ah! Kwa hiyo siri kubwa katika hivi vitu vyote kwanza ni umeweza kuitengeneza brand.
Ya
Wasanii wengi Breezy wanashindwa kuitengeneza brand.
brand, exactly.
Yaani brand ni kikwazo. Yaani wengi mtu atakwambia naimba vizuri, nafanya hichi, lakini brand yako unaitengenezaje? Huyu ana kiki. Nyimbo zake zinafika mbali, hajawahi kutengeneza kiki ya kijinga hata siku moja.
Na hatuna ile team.
Yaani yeye mziki wake, mziki ndio hajaelewa.
Hamna team kwamba Bella akiachia ngoma kuna team itashambulia kwamba twende hivi ama shisa.
Chambulia nini hana.
Hapana, hiyo ni kitu ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hiyo advantage nikupa hiyo.
Na
Hana, ngoja nimalize, hana kiki.
sasa mbona watu wanajia kwenye events?
Unaambia
Wanapataje taarifa?
No, of course
kwa sababu ya kitu kizuri anachokifanya. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Unaamini kiki?
siamini kiki, lakini kiki sasa hivi ukiamini kiki mbele itakusumbua. Watu wanataka real talent inajibeba yenyewe. Mimi kwangu mimi siamini kiki hata siku moja. Najua kama kiki inakufikisha kama wewe unaenda na wakati. Kiki inakupeleka uende na wakati. Sio mbaya, lakini kila mtu na style yake kwamba kama wewe unapenda kiki, siwezi kusema unakosea. But mimi sizimii kiki yani. Sijawahi kuzimia kiki kwamba lazima nionekane kana natembea na nikiimba na Hamisa Mobetto niseme kama mimi natembea na Hamisa ili na kama mimi ni mjanja. Nikiimba na Rosary waone kama huu mtu anafanya vitu fulani ili kama nienda na wakati.
Hizi Cutie au Rosarie.
No. Mimi tangu naanza muziki wangu naamini talent yangu, vocal yangu. Bro, weka stage hapa, ondoa mashabiki. Ondoa, kuna kitu fulani. Kuna mashabiki kwa sababu Breezy wewe una mashabiki. Ushatengeneza mashabiki yako fulani. Ila kuna show, ondoa mashabiki. Ondoa mashabiki.
Mashabiki.
Bwana watu wataombua. Sikia kwa kitu kimoja.
Sasa pale nianze naimba mwenyewe sasa.
Sikia nikwambie. Huyo watu wanaongea kwa sababu wana watu wake. Kwa sababu una watu.
Ushatengeneza pale hapo mbele.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Tufunge ukumbi na sound kali. Alafu tuweke bila mashabiki.
To perform.
Bro, kuna watu watakataa hiyo show. Watakataa. Mwetu waletee mimi watu, tusiweke mashabiki, tusiweke mashabiki.
Ndio.
To perform.
Tuweke ukumbi. Alafu kama zile inakuwa kama talent zile, kama zinakuwa kama American talent. Tufanye kama East Africa kama ile BSS talent, kama Bongo Sasa zile.
East Africa Got Talent zile.
Kama kwa sababu mkongwe sasa unajua wewe ni wewe si superstar.
Imba.
Okay, mic hapa, kinanda, guitar. Okay, tunakupa 2 hours. Come on man. Tunakupa tukupe 2 hours ili tuweke bila mashabiki, kwa sababu unajua bro, hizi wewe unaweza kutengeneza mashabiki. Mimi siwezi kukataa mtu ambaye ana maendeleo. Mimi sio namba moja.
Namba moja.
Mimi sio namba moja.
King of the best melodies ni nani?
Wewe ni namba moja. Hakuna king of the, wewe ni namba moja.
Mfalme wa masauti ni nani?
Tukisema
Christian Bella Obama. Tukisema tumesema na hatufuti.
limeisha hilo.
Sawa, okay, sawa.
Yes.
Ila kuna show zingine.
Sema unajua namba moja uwaga hawakubaliki siku zote.
Sikia.
Ndio kabisa alivyo. Si wazuri?
Hawasemagi
Kuna namna show, sikiza, kuna namna show.
Wazuri, wewe mtu gani?
Tusiweke hii watu wasikie ya mimi noma. Sawa. Kuna watu ambao wana maendeleo fulani, lakini tuwezi kukataa watu ambao wamefikisha vipaji vyao sehemu fulani hivi. Inshallah tunawabariki sana na sisi tufike huko. Lakini haijalishi kama wewe ukifika sehemu fulani kwamba wewe walioko nyuma yako usifikie kama kwenye taki kipaji umewazidi, hapana. Hivi tukisema kwamba tuweke hapa, sio tuko hapa. Gita na hapa acoustic tupeni lisaa moja tu.
Tupige show.
Bro, kuna watu watakataa hiyo show.
Mwijaku na Christian Bella hapo.
Lazima naona wengi sana.
Kuna watu watakataa, nakwambia wengi watakataa.
Kwa sababu kwenye show kama hizo ukiwa hamna mashabiki, hamna kupokeana.
Hamna mashabiki?
Hakuna unampokea nani?
Watu watakataa.
Ukimpokea sauti inakata. Yaani huna kumpokea pale kwa sababu watu wadanganyana mikono juu huku huku.
Uanze kuimba kabisa ile pia pia pia. Iko huku.
Ile hamna.
Akamwambia DJ. DJ. Tuke kabisa. Sijajua kumbe we ni Musa. Unaanza kidogo kidogo, ameondoka huko nyuma, amerudia nalia,
Saliti. Hit song tupu.
Bila mafundo.
atoka se, ukimwona kapendeza, chaku chaku mama, only you, only you,
Only you, only you.
Ndamaliza huko.
Hey, only you, only you, only you.
Kasumba.
Only you, only you, only you.
Hatari sana.
Sema ukileta watu kuna reality, kuna watu wengi wata of course Sudi umejibrand, unaweza kujibrand ukafika mbali, lakini haijalishi kwamba walioko nyuma yako kama wewe ndio na mafala, na tuheshimiane tu.
Ni mafala.
Ujue kama kuna mjamaa fulani pale hajafika nilipo, lakini ni master.
Mkali.
So
Bwana, mimi nimesikia tetesi Sudi.
Lakini kuna kitu kimoja mimi nataka kufahamu. Unajua Tanzania hatuna tuzo. Ni factors gani wewe unaweza zitumike kupanga msanii namba kwa namba kwa namba kwa namba?
Kwa mimi hapa ukiniuliza mimi ni simple and clear.
Aha.
Kwanza utunzi.
Maana tuzo hatuna.
Ndisikize, yani nikisema na hii nafikiri hili wazo litakuja. Tuzo za wasanii na kutoka wazee wa Mbanga. Msanii kuimba.
Wazee wa Mbanga Awards.
Tuzo
Asante.
Inakuja hiyo.
Inakuja.
inakuja kwa sababu hatuna tuzo Tanzania. Na sponsorship tunayo tayari Pangani.
Sawa sawa. Wiki ijayo tunatoa tuzo hapa.
Safi sana.
Ehe.
Kwanza cha kwanza mimi msanii kusema namba moja, sauti ya kuimba, vocal. Sitaki ukae kwenye stage unanifokea. Mimi nimetoa hela yangu. I need to relax bro. Unaniimbia mimi ndio mteja tajiri yako. Hiyo ya kwanza, unaimba. Cha pili, una uwezo wa kusema tuzime vyombo, chukua kitu kimoja, gitaa, nibembeleze, nitoe milioni 1 iliyokuwa mfukoni kwangu nikutunze.
Ya
Aha.
Unaweza?
acoustic fulani. Soft melody.
Unaweza?
Aha.
Ya tatu, una nyimbo zinaishi. Yaani nyimbo yako inaishi. Ukiwa na vitu vitatu wewe ni msanii namba moja.
Namba moja.
Ambao vote nikivitafakari hapa, Bella anaimba.
Hao ndio wanaingia kwenye category yao.
Na hapa tutaki unafiki. Na naomba watazamaji wa CLOUDSTV waende wakavote na watuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Hao ndio wanaingia kwenye category.
Sisi tumeweka vigezo. Uimbe Wazee wa Mbanga Awards.
Wazee wa Mbanga Awards.
Uimbe award.
Wazee wa Mbanga
Awards.
Uimbe kwanza, cha kwanza.
Aha.
Cha pili, tunahakikisha kuwa nyimbo inaishi.
Ndio.
Yaani utunzi wako unaishi, alafu upigaji wa vyombo, tunazima vyombo vyetu, tunakupa kichomba hichi.
Kimoja.
Gitaa. Imba nyimbo yako, nitoe milioni iliyokuwepo mfukoni mwangu nikutunze.
Ai, hatari. Sio rahisi.
Sawa sawa.
Nakwambia hapa utawapata watano au watatu.
Sio rahisi kweli.
Wazee wa Mbanga Awards, Masoni ataandaa graphics. Najua mchawi.
Wazee wa Mbanga Awards. Wewe ndio utapiga kura. Sisi kazi yetu tunawapelekea vifaa. Kazi kwako hapa.
Sawa sawa. Na kwenye swala la kibiashara, wewe unafanyaga masoko, unafanyaga mauzo kibiashara. Tufanye sasa, wewe ni mwakilishi wa kampuni fulani ambayo inataka kufanya matangazo yake.
Christian Bella. Ndio.
Ni vigezo gani ambavyo unatumia kwenda kumpa msanii tangazo?
Msanii tangazo. Kwanza kikubwa cha kwanza unachoangalia, msanii ana last longer. Yaani yule msanii ni consistent, yani kazi yake, yani uimbaji wake sio wa leo ikiletwa nyimbo nyingine amepotea. Yaani ni msanii ambaye anatoa back to back, hit to hit. Cha kwanza.
Aha.
Hilo la kwanza.
Bella huyo sasa.
Bella.
La pili, jamii inampokeaje? Anachokimba kinaendana na jamii. Huyu anafanya kaimba nani kama mama.
Aha.
Hakuna mwanamke asoimbiwa ile nyimbo.
Kabisa.
Hamna mtu ambaye hajamwimbia mama yake, awe siku ya wanawake duniani, mama yake akitangulia mbele yake, siku sijui ya mama sijui duniani, nyimbo yake itaenda. Kwa hiyo tayari anajua nikiweka endorsement kwa huyu. Yaani mtaka ikifika siku ya wanawake duniani, nyimbo itapigwa. Ikifika siku ya akina mama,
Auangalii hype.
Hiyo angalii. Yeye wanaangalia vitu consistent. Watu hawajui makampuni yanaangalia consistent.
Sio kiki.
Hawaangalii kiki kabisa. Consistent.
Eti kiki. Nimesikia jina zamani. Kumbe kiki bado ipo eh.
Kiki ipo.
Hakuna, yaani sasa hivi kutoa kiki ni kama Big G tu.
Sema hazina nguvu, si zina nguvu bado eh.
Hazina nguvu, hazina nguvu, hazina nguvu.
Mimi sijuagi ya mambo jue. Sema sio naelewa ya mambo.
Hazina nguvu. Mimi ndo nakwambia hazina nguvu. Kwa sababu hazina
Zina nguvu.
Ah, kuna watu zina nguvu eh.
nguvu. Wanachofanya sasa hivi hazina nguvu. Hazina nguvu.
Yani mimi nazungumzia zina nguvu kwenye hype.
Hazina nguvu. Ngoja kwambie kiki ni kama Big G au Banzoka tunaita.
Unaona nishauri mimi nifanye kiki?
Utajaribia.
No.
Unaona nishauri?
Mimi sikushauri muziki mzuri.
Kwa sababu wewe muziki wako ni kiki.
Kama nimeambia kama nimekuona na umekaa na dem fulani hivi, unaona yeye ni sawa au?
Mara umekaa kitandani umepiga picha ya nywele.
Nilikuona,
Ah, ndio na tunakuja.
yani nasemaje?
Nikikana nani na
Kiki haifai.
Kiki inafaa kwa mtu
nikikana mke wako labda tunapiga story, itabidi upeleke huko. Shemeji labda nimekaa naye tunapiga story.
inapeleka kila kitu.
Hawezi. Kwa hiyo mimi kiki mimi siipi nafasi.
Sikia, ngoja nikwambie, kiki ina nafasi kwenye hype.
Kiki siipi nafasi.
Sijajua kwenye upande wa masoko umesema hazina nafasi.
Kuna upande wa masoko hazina nafasi. Kwa upande wa masoko wanakuangalia una content gani ambayo itaishi.
Content gani?
Ambayo huyu content gani?
Mimi naona kama sasa hivi kiki haina nguvu sana.
Sio kama haina nguvu.
Ilikuwa zamani kidogo, nyuma kidogo kama ilikuwa na
Ila inaleta hype.
asa
Hamna hype inaonyesha.
Sasa hivi angalia kiki ambazo zinakuwa yani
real kick. Real kick. Sikia, samani.
sawa.
Kiki sawa ni mzuri, lakini pia hujui kama mwisho wake inaishia wapi. Unaona kuna watu wanatengeneza kiki alafu mwisho hajui kama inafikia wapi. Kama kiki ambayo unafanya leo wa kuona labda una kitu fulani au umetengeneza attention fulani alafu kesho haina muendelezo, unakuwa unajaribia, mimi nafikiri.
Umepiga picha kwenye jumba bungalow car.
Watu hawaamini.
Tunafikiri una ndinga eti umekoma kama umenunua gari ya milioni 200 labda dola
300,000.
ngapi hivi?
Mfano ni dola 300,000, umenunua gari la dola 300,000.
Alafu unataka watu kuona kama una ndinga kali, alafu kesho hakuoni nao. Unafikiri ni sahihi?
Unarudi kwenye gari zetu zile.
Mwijaku huyo.
Wewe unaona hivi imekaa hivi.
Mimi nina Toyota langu kilipia usia Toyota pa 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 pa.
Wakuona una Range alafu kumbe wewe una Mark X au nani? Wewe una AST.
ST.
Unaonaje kama ukionekana na gari siku mbili tatu alafu baadaye kidogo akuone hiyo gari? Unaona ni sahihi, ni sahihi.
Sio sahihi.
Wako ni nayo inakuwa sio sahihi.
Sio sahihi kabisa.
Basi ndio mimi nashauri madogo ambao wanakuja kwenye game wajipange sana, wasifuate mkumbo.
Na wakubwa sio wadogo, na wakubwa pia waambie. Waambie unaambiaje?
Mado
Wakubwa na wadogo. Nyumba ya kwangu, nyumba sio kwako. Hiyo pia noma sana.
Nyumba ya kwangu.
lakini kumbe sio ya kwako. Jumba lile la Bella lako lile.
Mimi sikia nikwambie, mimi huwa sio sipendi kuweka vitu hadharani. Sio ile tu. Mimi Mbweni sipendi tu kusema. Na vibanda vyangu viwili. Yaani msiandama, mnaniandama sana.
Waeke wazi.
Na vibanda, msimnisamee.
Mbangalo ule.
Umeandika jina la nani? La wife au?
No, kwa sababu mimi sijapata uraia, siruhusi kununua nyumba kwa jina la Christian Bella. Nanunua nyumba kwa jina la watoto, alafu garden anakuwa wife. Mimi na mke na watoto, kwa sababu sina uraia, siruhusi kuenda kama Christian Bella kanunua. Natumia jina la watoto wangu. Wanaishi Sweden lakini wa Tanzania. Watoto wangu wanasoma Sweden, wanaishi Sweden, wanasoma Sweden lakini wana uraia, yes, ni wa Tanzania.
Okay. Wana uraia hapa?
Kwa hiyo mimi ninachokifanya kwamba nikitaka kununua sio kwa ajili ya sifa zangu. Mimi leo na watoto wa hizi hapa Tanzania na watoto wanaishi Sweden.
Watatu.
Mimi leo wakikua, baba ulifanya nini ili Christian Bella umetuachia, ndio inaweza kaondoka, lakini lazima wakute vitu kama niliwatengenezea. Si nunui hizo vitu kwa ajili ya Christian Bella. Na kitu ambacho kizuri pia, hata nyumbani Kongo nimenunua nyumba baba, nimenunulia baba yangu nyumba na mama yangu nyumba tu nzuri.
Okay.
Tukisema tusiposema pia sio nzuri, lakini sometimes tuseme baba
Kabisa.
Okay.
yangu na mama yangu nimewanunulia nyumba ambao sema wanaishi huko, nashukuru walikuwa wanaishi maisha ya kupanga, nimewasaidia. Na mimi pia kuna sehemu ambayo najenga ya kwangu. Mimi sio moja, ziko mbili.
Mbweni ndio ile gorofa.
Hiyo huko Kongo.
Hapo naongelea Kongo.
Haya za Kongo.
Kwanza nilianzia huko.
Ulianza Kongo kumbe?
Nilianza huko.
Piga gorofa zako mbili unakuja huko.
Alafu ndo nakuja huko kwa sababu mimi napenda sana Kongo. Kongo ni country fulani iko tajiri sana. Unapenda sana Kinshasa. Napenda sana Kinshasa. January nitakuwa pale, kuna vitu vya biashara zangu naenda kufuatilia. Napenda sana Kinshasa.
Biashara za mziki ama kuna biashara nyingine za madini?
No, nje ya mziki, nje ya mziki.
Madini hao. Christian Bella anauza madini.
No, Kinshasa hamna biashara za madini.
Ah.
Kinshasa kule hamna vita. Sijawahi kusikia bullet tangu nazaliwa.
Okay.
Unaweza kusema Christian Bella wewe umetoka Kongo ulikuwa umekimbia vita. Unaona kwenye macomment nacheka sema hawajui Kinshasa ni wapi. Unajua Kongo ni country kubwa sana. Matatizo huwa za uhalifu yanatokea kwenye mipaka. Bukavu huko manani karibu na Rwanda huko ndio kuna madini.
Mipakani.
So mimi kwetu kuna amani kama Tanzania, Kinshasa nilipotoka mimi.
Amani.
So naipenda.
Wewe umetoka town kabisa kama vile Dar es Salaam hapa.
Jirani ya Fally Ipupa, jirani ya Koffi Olomide, jirani ya Werrason, jirani ya kina JB Mpiana, Kinshasa.
Ah, okay.
Ndio maana unajua kuimba.
Ya, mimi nimetoka Kinshasa, sijatoka manani kule kuna ka bullet huwezi kusikia kelele za fujo. Kule ni sehemu za bata.
Okay.
Kwa hamna dhahabu, madini huko. Madini zinatoka huko mpakani, ndio kwenye matatizo. So watu wanajua kutofautiana. Kuna watu wanatutukana nao kwenye mtandao, ah wewe kwani siku vita huko? Kumbe watu hawajui. Kumbe Dar es Salaam ya Kongo huwezi kutoka Arusha kufika Kinshasa bila kupanda ndege. Hamna njia.
Okay.
Yaani sisi Kinshasa mpaka ufike kutoka mkoani huwezi kupanda basi, lazima upande ndege. Yani kule hamna makosa, misitu mikubwa, kuna maziwa, ziwa kubwa, kuna maana yani pale kuna misitu ile mikubwa ambayo ina supply umeme, zina supply ambayo inanyesha mvua miezi 6.
Miundombinu, barabara hamna.
Yaani hamna njia ya kupita, huwezi kupita. Ndio zina supply hali ya hewa sehemu nyingi za Afrika.
Ah. Okay.
Yes, Kongo ina story kubwa sana, ni country ambayo iko central. Ndio maana ni Central Africa. Kongo ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna misitu ambayo huwezi kupita. Kuna madhahabu ambayo huwezi kuipata. Kuna madiamond zile kubwa, kuna magorila wale ambao namna wapiko kule. Kwa hiyo mimi nimetoka Kinshasa, huwezi kupika. Mtu ambaye anaishi Kongo, ukitoka Lubumbashi, huwezi kufika kwangu Kinshasa bila kupanda ndege. Ukitoka Uvira, Bukavu, Goma, ufiki kwangu Kinshasa bila kupanda ndege. Kwa hiyo mimi nimetokea sehemu ambayo ina amani, alafu ndo kuna muziki ilipotoka kwa kina Fally Ipupa, kina Koffi, kina nani, ndipo
Mziki ulipozaliwa.
Huyu asili yake pia huko huko Kongo.
nilipozaliwa. Kigoma.
Mimi natoka Kigoma.
Kwa ndugu zetu
Si ndio Kigoma na Kongo eh.
Sasa wanakuja kutembea pale.
Eh.
wa Kigoma wote, ndugu zetu
Hata wewe mwenyewe si wa Kigoma wewe.
Mimi wa Kigoma eh.
wa Kigoma,
Wewe mwenyewe wa Kigoma wewe.
Mm.
Kigoma sisi tuna Wabembe, tuna Wamanyema, wale wote ni asili za Kongo.
Mm. Mhm.
One wa Kigoma wale pale dakika 0 tunafika Uvira.
Mm.
Angalia Kigoma, Burundi, Uvira, Bukavu. Yaani wale wameingiliana yani.
Yeah, okay.
Tonge mdaga, tonge mdaga, maharagi uchovi.
Anaelewa? Yaani kama tumeka mawese magege.
Bwana Daudi Wakota hapa anakuuliza, kauliza swali Daudi Wakota.
Eh. Aha.
Daudi Wakota anasemaje?
Mm.
Bella, naomba kukuuliza. Vipi mahusiano yako na Tunda yameishia wapi?
Sijawahi kusikiza nikwambie.
Mjibu, ni shabiki yako.
Na mjibu. Sikiliza.
Daudi Wakota.
Eh.
Sio Tunda wala sio Hamisa wala sio Wema Sepetu. Tatizo lingine sometimes unataka sisi tuogope watu. Kama ukiwa mwanaume msanii, huwezi kukataa kuongea na Hamisa Mobetto ufanye kazi kwa sababu atakufikiria vibaya.
Mm.
Tunda ni mmoja wa watu ambao anasupport sana muziki ya Kitanzania. Ni mshabiki wangu, ni rafiki yangu. Hamisa Mobetto rafiki yangu, mshabiki wangu, Wema Sepetu, wako wengi. Tunda ni mmoja wa mashabiki wangu. Sema tu watu wakionaka Tunda bana ongea na mtu anamfikiria vibaya.
Baada mtu kajiongeza.
Mm.
Mtoto watu pia labda mtoto watu yuko na mtoto watu wanajua kabisa brand ya Tunda ni Young Dee na Whozu.
Ndio brand zao.
Young Dee na Whozu.
Ndio wale ndio brand zake za
Mm-mm.
Sio zako.
sio brand ya nini ya watu ambao sio type.
Type zake.
Wanaume ambao watu wanajua kwamba kapita nao.
Hao wawili hao.
Ya kwa wasanii.
Ambao ni
Sijui kama mwingine na mimi nachokijua.
Kisanii unaonaje sanaa zao hawa ambao yani wako sehemu moja na brandi moja?
Kwa wasanii sana sana. Wewe nieleze, niulize vizuri nikujibu. Unataka kuuliza nini yani?
yani
Yani wale kama wasanii yani Young Dee pamoja na Whozu kuwa katika chimbo moja, eh? Kushare moyo mmoja.
Sinatokea kama kana kwa nani wewe ndo nani anaitwa nani yona na Kuna Kanye West kashakosa na nani na Wiz Khalifa kwa Amber Rose.
Yeah. Eh.
Yeah, kawaida tu.
Kawaida.
Amber Rose yule alikuwa na Kanye alafu akana nani na alikuwa na Khalif yeah, alafu na Kanye nini akaja na Khalif.
Wiz Khalifa no, baada aliachana na Kanye akaja. Eh.
Yes, kawaida. Sasa vipi?
Sasa Situnda iko
Yipo net kama Young Dee, ilikuwa Young Dee kaja Whozu.
Afu Young Dee tena afu Rose.
Yeah, kawaida.
Hali kawaida.
She's beautiful.
Eh bwana, mtu wa mwisho anauliza
Sio mbaya.
Ya kweli.
hapa.
Sio mbaya.
Ana
Si mbaya, shwari tu. Wewe unavyoenda kuingia si hujazoom. Hujajua kama katoka wapi na yuko wapi. Wewe mwenyewe ndio angalia.
CBO kama CBO.
huja zoom.
Lazima zoom unajua kama huyu mtu katoka wapi yuko wapi.
Eh bwana, huyu anaitwa Smart Jam Al-Habesh.
Eh.
Anasema Bella, lini umepanga kuwa na show zako za mkoani wewe kama wewe?
Tarehe 7 Novemba tunaanza Mwanza, tunaanza kuzindua ngoma moja moja album yangu.
Okay.
Nitakuwa na wazee wa Mbanga.
Eh bwana, official hiyo kitiki cha blue.
Ala tunaenda Mwanza, Mwanza tunaenda Novemba.
Po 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 po.
Tarehe 7 Novemba na wazee wa
Yep.
Eh.
Mbanga, tukitoka hapa na saina wazee hapa napiga mikata chaka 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 hapo.
Kacha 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 mikataba tunamaliza.
Angalia watu, angalia sio kupuliziwa hapa manake.
Igwe. Wewe watu eh.
Akatusahau.
Ah, tushamsimika hapa. Tunakuwa tunamrushia clip hii.
No, Bella ni no, Bella no.
Eh? Watu watapiga fitina ujue. Bwana atakupata bwana wazee wa Mbanga, achana nao.
Bella ni mtu ambaye yuko serious sana. Sio paka mtu aniambie kwamba Sudi ni mtu mbaya, no.
Ah.
Mimi ni mtu ambaye niko serious sana kwenye vitu vyangu. No maana sina papara.
Okay. Eh.
Mimi na miaka 15 kwenye game, sina kapapara. Sio paka niseme kama nimetembea na dem fulani ili nipate attention.
Sawa sawa.
Mimi natumia kipaji changu, watu waniamini. Na naamini kazi zenu, natambua kazi zenu. Najua kama nikishirikiana nyie mtafikisha ujumbe. Nyie kazi yenu kufikisha ujumbe.
Aha.
Kufikisha ujumbe kwa jamii.
Sawa sawa.
So bali na hiyo pia nazindua album yangu very soon.
Eh.
December, before December tutazindua album. Nitashirikia na wazee wa Mbanga. Kwa sababu nyie lazima tuwaheshimu. Sisi tusiwaheshimu nyie, na tuwaheshimu.
Eh.
Sisi wasanii lazima tuwatambue. Kazi yenu ni kubwa kama mnaweza.
Igwe.
Asante.
Lazima sisi nasema Mwijaku Sudi na tuzindua album yangu, naomba tushirikiane. Ni vitu vya kawaida.
Sawa sawa.
Kabisa, kabisa.
Kwamba tunaendelea hivyo yani.
Na sisi tunashukuru sana
Kwa hiyo tarehe 7 mashabiki zako bwana Smart Jam Al Habesh umejibiwa hiyo tarehe 7
Kaske pale.
tunashukuru sana kwa kututambua
mzigo na
Unajua Kaske iko wapi?
sisi wapiga kelele organized eh?
Unajua Kaske iko wapi?
Kaski.
Kaske pale nani Rock City Mall kuna Kaske pale nyuma inakuwa noma sana, ina shangwe sana.
Kaski iko Mwanza pale. Rock City Mall. Eh. Sawa sawa.
Tunaenda pale, tunaenda kuinukisha tarehe 7 pale.
Tunaenda kumaliza. Hem, tuzungumzie hii album. Ina vitu gani? Na kwa nini umeanza kuirelease?
Okay, album yangu.
Kwa nini usingeipiga tu pap?
Okay, kwa sababu nathamini sana ngoma zangu. Mimi ni king of the best melodies.
Yep.
Nathamini kila ngoma na ngoma 11 kwenye album na nimesha shoot video 8. Niliona wasanii wenzangu walikuwa wanatoa album ina ngoma 20 alafu ka shoot video 2 kaishia hapo.
Ah.
Nilikuwa nawashangaa sema damn, what do you mean bro?
Eh.
Ina maana kama zile ngoma zingine ulikuwa uamini kama ni kali. Wewe ulikuwa unashangaa naona msanii anatoa album ina ngoma 10 labda au 15 alafu ka focus na ngoma 2.
Eh.
Mimi nilisema na shoot video zote.
Ndio.
Na naenda nao, naanza ya kwanza nikaachia pacha na audio na video.
11.
Eh.
Nikaja Only You. Asa inakuja naitoa nampa kila ngoma nafasi wake. Ila ikifika ngoma 5 tunavyoenda Mwanza itakuwa ngoma 4.
Ngoma 4, okay.
Alafu tukitoka Mwanza pale inakuwa audio na videos, tunakuja tunazindua sasa album zote na audio na videos, watu wanapata CD OG. Na
Bwana ratiba
Ah, CD.
hapa ngoma zote yani.
umeshika hiyo?
Tunatafuta sehemu hapa tunaita watu. Tunafuata labda sio inakuwa mnaitoka nini, sio inakuwa album review, sio nini. Tunatafuta jina wote kwamba wana tunatoa mialiko na tunalipisha kiingilio na perform best show.
Live sio bandika bandua.
Napiga ngoma zangu zote za album naimba, alafu naimba zote za zamani. Alafu pia kuna hiyo album pia kuna Nani Kama Mama remix.
Eh?
Kuna album hiyo kuna Nani Kama Mama remix.
Hatari.
Hatari sana.
Hatari.
Kwa hiyo tutakuwa na videos na album. Tutafanya show hapa Dar es Salaam tukiwa audio na video, tunaimba live. Watu wanapata CD OG, audio OG, videos OG, tunawapa CD.
Sawa sawa.
Naenda nao mdogo mdogo kwa sababu kama nikisema leo ni tu album imetoka, mtu atachanganyikiwa, nisikize na nisikize Pacha Only You, nisikize ngoma gani?
Ah.
Naenda nao mdogo mdogo kwamba ngoma ngoma, alafu ikishafika ngoma 5 tunawapa ngoma zote.
Okay.
Ndio strategies ambayo labda special ambayo nimeamua kufanya.
Okay. Na ndani ya ngoma yako kuna wasanii gani ambao umewashirikisha ndani ya album, I mean?
Yeah, Tanzania tuna Rosary na tuna Isha Mashauzi. Basi.
Bas.
Rwanda tuna dada mmoja Knowless Butera. Ni first lady wa Bongo Flava wa Rwanda.
Wa Norris namjua Butera.
Na Kongo tuna msanii mmoja tu anaitwa Gaz Fabulous, anakuja mwisho wa mwezi na wa kiume.
Nani wa kike?
Anakuja kushoot video hapa mwisho wa mwezi. Ni big star wa hip hop wa Tanzania. Sorry, wa Kongo. Ile new generation wa Kibongo Flava mpya wa Kongo.
Wa Kongo, okay.
Yule ndio yuko juu sana. Ndo anakuja hapa mwisho wa mwezi, anakuja kushoot video hapa.
Okay.
Yeah.
Na unatumia njia gani kwenye kuchagua nani nimshirikishe, nani kwa Tanzania nifanye naye, nani hivi? Yaani unakuwa ni mkakati, labda nitafanya labda collab na wasanii wawili tu, au imetokea umefanya nao tu, au nitafanya kazi na wasanii wa kike tu wa Tanzania. Yaani imekaaje hiyo?
No, yeye haina kwamba nilichagua, lakini nilikuwa na watu hii ngoma inamfaa nani, lakini nilisema kwamba sio lazima nishirikishe watu wengi. Sikutaka kushirikisha watu kwenye albamu yangu ya mwanzo. Hii ni albamu yangu ya kwanza tangu nitoke kwenye mabendi. Nilikuwa natoa single single single, lakini hii naweza kusema ni albamu yangu ya kwanza. Nilisema naimba, alafu si boy.
Okay.
Haya.
Naimba hizi.
E bwana, hapa kuna ombi. Yupo tajiri mmoja anajiita Francis Mgaya. Yeye amenipigia simu kabisa alivyosikia kuwa tutafute ukumbi wa Dar es Salaam tuzindue nyimbo zetu na album. Yeye amesema anaomba kuhakikisha kuwa anasimamia swala la ukumbi na yeye ametoa ruhusa na akaniambia namba yako nikupe.
Oh my God.
Asante sana Francis Mgaya, the one and only big boss.
Mshindo ni Sudi.
Ya hiyo tutashindwa sisi.
Mzee Mbanga.
Amesema nikupe namba yake, yeye atasimamia swala la ukumbi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hiyo akasema wewe tafuta vitu vingine, ukumbi chagua.
Nashukuru sana. Tunazindua mwishoni Novemba.
Eh bwana, Novemba Francis Mgaya tutakuwepo hapa Dar es Salaam.
Mlimani City pale.
Tunataka Mlimani City tupate
Mlimani City hapa tuchukue.
Tunataka Mlimani City.
kipande chetu pale pep.
Eh bwana Mgaya imepita Mlimani City na ndugu yangu amebless. Kwa hiyo nitamwachia namba na nitakutanisha naye mpange. Amesema waza swala lingine sio la ukumbi. Eh bwana, tukiwa tunaelekea mwishoni, Only You.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa nini Rosary?
Kwa sababu Goddess anajua sana.
Aha.
Anajua sana God. Yaani Rosalina mkubali, alafu anajua. Namkubali alafu anajua. Mimi napenda sana hip hop.
Anajua.
Ndio maana mimi nilikuwa msanii wa kwanza kumshirikisha Khaligraph Jones. Kwa Watanzania,
Yeah, Tanzania, yeah, true.
Watanzania.
mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumshirikisha Khaligraph.
Aha. Ni kweli.
Napenda sana hip hop. Nikaja nikashirikisha kina Weusi, Joe Makini. So mimi napenda hii kina AY Mwana FA, napenda hip hop.
AY Mwana FA.
Asi nilikuwa naimba na wanaume, lakini kwenye ma female rappers nilikuwa naona hey, huyu mtoto hatari sana. Anajua sana. Nampenda sana kikazi. She's a goddess, so anajua. Anajua sana, ndio maana ikawa kwamba itabidi goddess ni Rosa. She's gangster. Ule ni gangster yule.
Eh bwana, sasa
Kwa nini gangster?
Alafu sio tu kila mtu anataka anajua ajiweke vipi.
Mbona mule
anajichana.
Ule ajibrand
kajilainisha mule?
Mle kajilainisha sana kwako.
ile nilimbadilisha.
Eh?
Nikampile kama please badilika hapa nikupelekee kidogo.
Ndo maana ametepeta.
Nikamwambia bwana kidogo nione mauno nini.
Ah.
Akasema damn, unanipeleka huko ni mauno vipi Bella? So ni respect tu. Lakini ukiweka halisia ya Rosa sio mtu rahisi, huwezi kumpata kirahisi rahisi. Kwa hiyo huwezi kumudu kirahisi.
Okay.
Sema ananiheshimu, aliniheshimu. Ndio maana mpaka tulifika pale, mpaka ukaona kabisa tumefanya ma script mpaka ya kukiss nini.
Aha.
Nasema tulifanya ma script mpaka za kukiss.
Hiyo.
Kuna moja leo nilitembea sana ile.
Na mkakisi tu vizuri.
Sema lakini ule muonekano ule hatari ule mtoto ule kifua kama alikiachia.
Na mkakisi fresh yani.
Ah, hujaiona ile? Eh bwana, Only You ndio tunaenda nayo saa hizi, tunapanda nayo mzee mwenzangu.
Yep, yep.
Nataka mwenye Bella tusindikizie, tutambulishie nyimbo kwanza, isindikize kwa mavoko yako mzee baba.
Haina shida.
Tumekuwa tukiipiga tu, leo inatambulishwa rasmi na
Sijui utasikia.
Live.
Yeah.
mwenyewe ndani ya Wazee wa Mbanga.
Shata kipande hichi naomba kuwa nacho makini. Shata mkali kutoka DSJ, nipe kitu hicho. Tende, Only You.
Hey, Goddess.
DJ Feru.
Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, namba 2, namba 3.
DJ Peru.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba.
Samahani lakini